Yesu asifiwe. Mwanaume ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kimaandiko, kikawaida tu kwa haya masuala ya kawaida, tunajua mwanaume ni mtu mwenye jinsia ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunataka tuangalie mwanaume ni nani katika kanisa, mwanaume ni nani katika jamii, mwanaume ni nani katika utumishi, mwanaume ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu ambacho tutaanza nacho ni Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 3 wenyewe, alafu tutaruka twende wa 8 hadi mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 tuanzie mstari wa 3 hadi, alafu tutaruka tuanzie wa 8 hadi wa 12. Kama mtu amefika anaweza kulisomea.
Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 3 hadi wangapi?
Ndio. Tutaanza watatu wenyewe, baadaye tutaruka tuende wa 8 mpaka wa 12.
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndio. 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 Ndio, mstari wa 8.
Mstari wa 8 nasema, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume.
Ndio. Ndio.
Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani, kwa ajili ya malaika.
Ndio. Ndio.
Lakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana.
Mstari wa 12.
Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe katika nafsi zenu. Neno la Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakualika asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, ili Bwana ukapate kutufundisha na zaidi ya yote tukapate kujua ya kuwa kwamba wajibu wetu ni nini na nini ambacho kimetupasa kufanya. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu Bwana utatenda. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mwanaume ni nani. Tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 3. Unasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni nani? Kwa hiyo mwanaume, tumesoma hata hapo mistari ya mbele, tunaambiwa kuanzia mstari wa 8 ya kuwa kwamba maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume ndiye kichwa. Haijalishi kuna watu wanasema sijui haki sawa, sijui tunaweza tukalingana, sijui tunaweza tukafanyaje, lakini Biblia inamtambua mwanaume kama kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume ni kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kwa jinsi alivyo, maana wengi huwa wanawaangalia wanaume na kuwaona kama watu wa kawaida. Mwanaume aliumbwa wa kwanza, alafu wa pili akafuatia mwanamke. Kwa hiyo mwanaume mwenyewe ni mtu ambaye ana uwezo, kwa sababu ni wa kwanza kuzaliwa, tena jinsia yake iko sawasawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kule mbinguni ukisikia, unasikia kwa kwamba kule kuna Mungu Baba, ya kuwa kwamba yeye ana jinsia ya kiume. Mbinguni kuna Mungu Baba. Huwezi ukasimama mahali hapo ukasema eti tuombe kwa jina la Mungu Mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume si jinsi anavyojidharau, ni mtu aliyepewa upendeleo wa ajabu tofauti na wanadamu wengine. Makerubi, masherafi, kiti cha enzi bado kimezungukwa na wanaume. Wazee 24 wale ni wanaume, hakuna mwanamke pale. Malaika wote, ukisikiliza habari za malaika, ukisikia Gabrieli, malaika Mikaeli, wote wale wana majina ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sikie eti kuna malaika Suzana, sijui malaika Esther, malaika sijui nani. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ni mwanaume. Kwa hiyo wanaume kama wanaume wanatakiwa wajitambue na watambue thamani yao ya kuwa kwamba wao ndio kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Familia kuharibika, huduma kuharibika, kanisa kuzorota, hata wanaume wanaweza wakachangia, kwa sababu kama wewe ni baba wa familia na wewe ni mwanaume, wewe ndiye kichwa, wewe ndiye utakayeangalia familia yako inakula nini, wewe ndiye utaangalia familia yako inahitaji nini, wewe ndiye utaangalia nini kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama mnasikia? Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke ndio ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Haijalishi mume wako ni masikini kiasi gani, ama ni mtu asiye na lolote, bado unatakiwa umheshimu, kwa sababu yeye ndiye kichwa cha familia na anaweza kukulani pia ukicheza naye, maana yeye ndiye aliyeumbwa wa kwanza, wewe ukaumbwa wa pili kwa ajili ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo haya mengine unakuta Mkristo kabisa mambo ya familia yake ya ndani ya mji ameyaacha, anatangaza mambo ya mume wake. Mimi hanipi hela, hata hivi unavyoona hivi tunavyokula ni neema ya Mungu. Akizubaa mimi namuibia mahindi, ndio ninaenda kuuza napata dagaa. Nani amekwambia utangaze vitu vya namna hiyo? Yule ni kichwa cha familia, yule ni mtu wa kukaa naye, uzungumze naye, yule unatakiwa uongee naye, ni mkubwa kuliko wewe, kwa sababu wewe umetolewa kwenye ubavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama akivaa nguo hapendezi, hata kama ni mlevi, hata kama hana namna yoyote, lakini ni baba wa familia, huyo ni kichwa cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kichwa cha familia, mambo yafuatayo mwanaume anatakiwa kuyafanya kama kichwa cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mwanaume anastahili kufanya mambo yafuatayo. Mwanaume anatakiwa awe mwajibikaji katika familia yake. Hata kama mwanamke ana kipato kikubwa kuliko yeye, lakini bado anatakiwa awe na uwajibikaji. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Mtu kama amefika anaweza akanisomea, nataka niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 nasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Wa 8. Ndio. Ndio. Mtu yeyote asiyewatunza watu hasa wa nyumbani mwake, huyo ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili kingine, baba asiyetunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya, hastahili. Watu wa nyumbani mwake hawajali. Kama ni nguo, yeye tu ndio huwa anapendeza. Akitembea hata na mtoto wake, huwezi kuamini kama huyu mtu ana mikono miwili. Yeye anajipenda mwenyewe. Watoto wamejaa makamasi, watoto wamekaa wamevaa bila Bwana. Kwa sababu gani? Nani atakayetunza familia yako kama sio wewe baba? Mtu asiyetunza watu hasa wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kichwa cha familia lazima uwe mwajibikaji, fanya kazi ili mradi uhakikishe siku moja unapata pesa kwa ajili ya kutunza nini? Familia. Wewe ndio kichwa, wanakuangalia. Mnajua kichwa, kichwa mnakijua vizuri. Hata mimi hapa nilipo nikikatwa kichwa nitakuwa si mtu, kwa sababu kichwa kimebeba akili, kichwa kimebeba pua, kichwa kimebeba mdomo, masikio yako kichwani, milango yote ya fahamu iko wapi? Kichwani. Sasa unapoambiwa wewe ni kichwa, ina maana ujue wewe ni nchi, wewe ndio dira la familia yako, wewe ndiye utakayesimama kuhakikisha familia yako inayapata mahitaji. Lazima uwajibike. Acha zile, unajua kuna wengine wanaume sijui wanakuwagaje, ndio maana wanadharauliwa. Unakuta mwanaume anatoroka kabisa nyumbani kwake kwa sababu hana hela, anaenda anaimba imba anaimba anaimba, anapita nyuma ya nyumba, alafu jioni anataka aje hela. Bwana Yesu asifiwe. Tena anataka vyakula vilivyopikwa vizuri. Kama ni vyakula ataangalia mchuzi umepauka, analalamika, hiki cha umeacha hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wajibika, fanya kazi yoyote ile ambayo ni halali, ili mradi mwisho wa siku uhakikishe unapata angalau shilingi kidogo za kupeleka kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni kichwa, kila kitu kiko hapo. Wewe ndio wanakuangalia, wewe ndio wanakuangalia. Mimi siku moja kabinti kangu kale kakaniuliza, kenyewe kanajua labda gari ni kama shati, akaniuliza unanunua gari lini? Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, baba, utanunua gari lini? Nikamwambia nitanunua tu, kwa sababu anajua anayeweza kununua hilo gari sio mama yake, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza kama mwanaume lazima uwe mwajibikaji, maana wewe usipokuwa mwajibikaji, usipojua kutunza familia yako, wewe ni mwanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asiyetunza watu hasa wa nyumbani mwake, huyo ni mbaya kuliko nini? Kuliko mtu asiyeamini. Namba mbili, mwanaume kama kichwa anahitaji utii. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 24. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 24.
Nasema Efeso 5:22 hadi 20 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
24.
Ndio.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mmeisikia hiyo vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama mmeisikia hiyo vizuri? Mwanaume anahitaji mtii, umtii katika Bwana kwa kila jambo. Kama amekuzuia baadhi ya marafiki, acha. Kama amekuzuia Usioeleweka acha. Kama kuna mambo ambayo anakukataza acha. Kama kuna vitu ambavyo anakusii uachane navyo. Kama kuna makundi ambayo ni mabaya, unatakiwa kumtii hata kama una uwezo wa kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanaoa wameshindwa kubalance. Unashangaa mtu ameoa ni mama ni libausa. Kuna wababa wanapigwa lakini hawawezi kushtaki. Sasa watu wanashangaa, mwanaume umeenda polisi, nimepigwa na mke wangu. Inabidi unajikaza, wanateketea. Lakini Biblia inasema kama vile mnavyoweza watu wanavyotii Kristo, ndivyo mwanamke anatakiwa amtii nani? Hata utii sio kwamba eti una nguvu. Unaweza kumpiga lakini unamtii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona wanajeshi akitoka katika kazi zake za jeshi, akiingia ndani, hata kama wana vyeo, vile vyeo vya serikali huwa vinabaki huko. Huwezi kufika ndani eti wewe kwa sababu ni sergeant mkubwa umwambie mume wako mkuu pale usawa, peleka maji sijui nini. Na kuna watu wengine wamewaachia waume zao kazi za kufua. Mwanaume unakuta anafua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ni upendo, mwambie mume wako aache huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo, upendo kila siku. Kila siku leta na hizo nguo zilizobaki, leta na mashuka. Mwanaume ni mwanaume, ni mtu wa zamani bwana. Mwanaume ana jinsia ya Mungu, mwanaume ana mamlaka, mwanaume ni kichwa. Eti mnadanganywa eti haki sawa, una haki sawa kiaje? Sasa haki sawa ni nini? Kwa hiyo na wanaume wapige. Mtu anaweza kukusaidia kama umejifurahisha, tayari umempangia zamu. Leo ni Alhamisi, leo ni Alhamisi, unatakiwa ufue nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumza na wanaume, nazungumza na kanisa, nazungumza na familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, mwanaume anahitaji nini? Utii. Umtii, tii maagizo yake, tii sheria zake. Bana, mimi nimeenda kazini, hakikisha shamba hilo wiki hii mnapalilia linaisha. Sio akiondoka, kwani yeye hawezi akaacha hizo kazi zake tukapalilia wote. Hapo mwanzoni amesema lazima awe mwajibikaji, ahakikishe anazunguka kuzitafuta pesa ili aweze kuwatunza watu wa wapi? Wa nyumbani mwake. Wewe nawe umempangia jukumu la yeye ndio afagie nyumba, aoshe nyumba, afanye nini. Hiyo pesa anaitafuta saa ngapi? Hiyo kazi ambayo wewe mama umeigeuza kumpa mume wako, unamlipa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamlipa? Hiyo hela jioni ya dagaa inatoka wapi? Inatoka wapi? Kwa hiyo mwanaume, jambo la kwanza lazima awe mwajibikaji. Jambo la pili anahitaji nini? Watu utii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanaume kama kichwa anapaswa pia na yeye kumpenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilitamani wakina baba wangekuwepo hapa wengi, maana baba wengi hawapendi wake zao. Tangu amemuoa mke wake hajawahi kumnunulia hata ndara. Bwana Yesu asifiwe. Wababa wako hivyo hawajui ni kimaandiko, umpende mke wako. Wewe mke wako haujui hata nguo anatoa wapi. Wewe unaona tu amevaa, unamuona tu amependeza, unamuona tu, hata asipokushtua utashangaa ataomba nguo kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kichwa cha familia lazima uhakikishe kwanza unafanyaje? Unampenda mke wako. Hebu nisomee yule wa Efeso 5 hiyo hiyo mstari wa 25
Efeso 5:25 nasema 25 nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
hadi 28. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo imepasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anatakiwa kumpenda nani?
Yeah.
Kama anavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo hata si vibaya kama tukipata hela tukachukua tukashona hata nguo sare. Hapa mimi nimevaa kakitambaka na mke wangu amevaa kakitambaka na viatu vimekaa hivi na mambo yamekaa vizuri. Sio kugeuka tena mke wako wewe mwenyewe uliyemtafuta, wewe ndiye uliyempenda, wewe mwenyewe ndiye unaishi naye, wewe mwenyewe ndiye unamtangaza kwa rafiki zako. Mke wangu ni mchafu. Hata ukiingia ndani nyumba ni chafu. Humu uvunguni nisipofanya usafi mwenyewe ni shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpende mke wako kama unavyojipenda wewe.
Yeah.
Awe ndani ya akili yako. Kama unatafuta, unataka apendeze, awe ndani ya akili yako. Mume wangu, mimi nataka, kuna mtindo wa kusuka umekuja, mimi sitaki ujinga. Nyoa kipara. Anyoe kipara, na wewe unasumbuliwa na hao waliosuka vizuri, unadhani wametengenezwa na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, mtu anapita mtu mpaka anasema lakini amependeza. Unafikiri amependeza kienyeji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Usimwache mke wako kaka ni rapurapu tu, ni jitu jitu kageuka story. Mke wa fulani, yaani hata kama ni kuolewa ni hivi, mimi hakuna haja, bora nikae kwetu. Kwa sababu gani? Mwanaume amejipenda mwenyewe, kasahau mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wababa wako wapi? Wababa hawapendi wake zao, wanajipenda wenyewe bwana. Wamama wanalia, ni vile hawawezi kulia hadharani, lakini wengi katika wanaume, yaani unakuta akifikiria tu yeye nataka koti mwekundu, nataka shati jeupe, hafikirii mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama baba lazima umpende nani?
Amen. Wake zetu.
Mke wako. Hebu nisomee Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Lazima umpende mke wako. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Petro wa kwanza.
Mstari wa 7 unasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa mwanaume kunaweza kuzuiliwa na kilio cha mke wake. Unaweza kuwa unaomba lakini umeishi na mke wako tofauti. Biblia inasema muishi nao mkiwachukulia madhaifu kama vyombo visivyokuwa na nguvu, lakini kuomba kwenu kusifanyeje? Kusizuiliwe. Maombi unayotaka, unataka uende kasi nyingine, unataka uwe na kitu kingine, lolote lile ambalo unaomba wewe, unaweza ukawa haujibiwi kwa sababu ya kilio cha nani? Cha mke wako. Mke analia, majirani ndio wanajua kilio chake, wewe hujui, kwa sababu wewe na yeye hamuelewani na mko pamoja. Yeye analia, mimi kwangu sijui nini, mimi kwangu sijui nini, mimi ni kama nimeachwa. Wewe hujui, na uko tu wewe mwenyewe ni mtumishi. Unajua hata watumishi wengine wanakuwa na vituko, kasahau familia, lakini ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoa shilingi 500 hiyo anaiandika ya kwamba hii mpaka wiki iishe.
Unaweza ukatumia 500 jamani, una familia ya watu wanne mpaka wiki nzima. Unaweza? Unaweza kweli? Mpaka unakuwa unadanganya watu. Mimi napenda mlenda, mimi mlenda hata naweza nikala mwaka mzima. Kumbe umechemka bwana. Umechemka kwa sababu huwajibiki, upendi familia yako, unajijali tu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mwanaume kama kichwa anatakiwa ayafanye. Tumesema namba moja, lazima uwe nani? Mwajibikaji. Ukiwajibika, watunze wa nyumbani mwako. Namba mbili, tumesema unastahili utii. Hata Biblia imeweka wazi, sisi tunastahili mtutii, na sisi tunatakiwa tuwapende wake zetu. Kuna usawa hapo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna usawa hapo? Hiyo wanayosema haki sawa itaingilianaje? Mbona majukumu yetu hayafanani? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni haki sawa, haki sawa. Mtu anaenda anashtaki mahakamani mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye mwenyewe ndo anaanza kulia tena ya kuwa kwamba nitamtoa. Hebu nisomee mstari wa 27 hiyo hiyo wa Efeso. Waefeso hiyo 5 mstari wa 27.
Inasema Waefeso 5:27 inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kule kupenda na kutii na haya yote tuliyoyazungumza ndio hayo hayo yanayotupeleka moja kwa moja hadi kwenye hiyo katiba ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mtumishi wa Mungu nisomee katiba hii sura ya 5, kwa sababu ni siku yetu ya idara. Tutataka tuelewe mwanaume ni nani katika kanisa. Nisomee hapo kuanzia sura ya 5, usome ule upande wa Kiswahili.
Hii ya naanzia tano ama
Hapo sura ya 5 pameandikwa sura ya kwanza. Si unaona hapo chini hiyo peji ya 5?
Hiyo naona.
Ehe.
Sio kuanzia mstari wa ngapi? Kuna
Anzia hapo tu juu palipoandikwa hapa.
Kiteremka. Sawa, inasema sura ya kwanza, jina: idara ya ushirika wanaume.
Ndio. Ndio.
Kusudi la idara ya wanaume itakuwa kupanga na kukuza mpango kwa ajili ya wanaume wa Kenya Assemblies of God ambao utakuwa chanzo cha kukua zaidi kwa maisha kifo.
Ndio. Ndio.
Kwa kitu naandika hapa, kama nikosea hapa ni kama kiroho, Kiroho ya kanisa na kulisaidia kanisa katika kazi yake ya kuwafikia waliopotea na wenye mahitaji.
Kiroho. Ndio.
Kusudi lake litakuwa kuwaunganisha wanaume wa Kenya Assemblies of God katika ushirika na huduma ya Kikristo kwa kufuata katiba ya wanaume na mafundisho ya kanisa la Kenya Assemblies of God.
Ndio.
Makusudi ya ushirika wanaume. Kusudi la kwanza, kuwa baraka nyumbani.
Ndio. Kuwa baraka nyumbani.
Mungu aliumba nyumba kabla ya kanisa.
Ndio.
Maisha yetu ya kiroho na kazi zetu njema lazima zianzie nyumbani kabla ya kuwa na manufaa mahali pengine popote.
Ndio. Tulia. Maisha yetu wa kina baba ni lazima yaanzie wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na tuwe baraka nyumbani na kanisa. Kwa hiyo idara yoyote ile haikuwekwa kanisani eti idara ya wazee, idara ya kina mama, eti kusudi kuwe na idara tu hivi. Kuna lengo la idara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba moja, hebu nisome namba moja. Ombea nyumba yako.
Namba moja nasema ombea nyumba yako, ombea hasa mke wako na watoto kila siku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya la pili, ishi maisha ya Kikristo pale nyumbani.
Ndio.
Ya tatu, ilete jamaa yako kwa Yesu. Kama hawajaokoka, omba ili wapate kuokoka.
Ndio.
Ya nne, hudhuria mikutano ya wanaume mara nyingi. Jambo hili litakujenga kiroho. Ya tano, endeleza elimu yako kwa mambo yale unayojifunza kwenye wanaume, mafunzo ya Biblia, juhudi za kibinafsi za kuwaleta wengine kwa Kristo. Kazi njia, kuna wengine nasema kazi.
Hebu tulia. Ombea nyumba yako, hasa mke wako na nani? Na watoto. Watoto wako wanakutana na watoto walioshindikana. Watoto wako wanakutana na makundi. Watoto wako wanakutana na vitu. Watoto wako wanakutana na ajali. Watoto wako wanakutana na shida. Watoto wako wanakutana na vitu. Watoto wako wanakutana na vitu ambavyo hutakutana navyo kwa sababu wale watoto hutatembea nao. Kwa hiyo lazima uhakikishe unafanyaje? Unaombea mke wako, unaombea na watoto. Unajua kuna watu hiyo hata sio kuongozwa na Roho. Kuna watu hawaombeaki familia zao. Yeye akiamka anakumbuka shamba lilipoishia, jembe shambani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima uombee nini?
Familia.
Familia. Hebu nenda ukurasa wa 7, muda umeniishia, nataka nitoke hapa. Nenda ukurasa wa 7 hapo.
Inaanza na kusudi la tatu.
Kusudi la tatu.
Kuwa baraka kwa mchungaji na nyumba yake.
Ehe.
Moja, muombee mchungaji na jamii yake kila siku.
Ndio.
Kwenye mkutano wa wanaume muombee mahitaji yake na huduma yake.
Ndio.
Namba mbili, msaidie mchungaji na jamii yake. Pangeni siku ya kumtembelea na kumbariki kwa vipawa. B, wasaidieni kwa mahitaji mengine, nguo za watoto, nguo za mchungaji na mke wake, baiskeli, pikipiki, gari au pesa za nauli za kuhudhuria mikutano ya wachungaji na mengineyo.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Tatu, mheshimu mchungaji, yeye ndiye kiongozi wa kiroho wa kanisa. Wanaume uko chini ya uongozi wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni mwanaume kiasi gani, una ndevu kiasi gani, una elimu kiasi gani, wewe ni nani, hata kama ni rais wa nchi, hapa kanisani uko chini ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Muheshimu mchungaji. Hii ni katiba ya wanaume inasema. Kwa hiyo kusudi la tatu linasema hivi, kuwa baraka kwa mchungaji na nyumba yake. Mwombee mchungaji na jamii yake kila siku kwenye mkutano wa umoja wa wanaume. Uombee mahitaji yake, huduma yake, msaidie mchungaji na jamii. Idara zinafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia wachungaji wanalia kwenye vikao, wanateswa makanisani, usizani kwamba hivi ni mchezo. Idara zinafanya hivyo. Haya ni mambo ya idara. Hapa ninaongea na idara zote, ya kuwa kwamba kila idara lazima iwe na jambo la kwanza, inatakiwa iwe baraka kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Pangeni siku, mtembeleeni mchungaji, msimtembelee hivi hivi, msimtembelee hivi hivi, na wakati mwingine msimtaarifu, msipange pange sana mkamtaarifu, mwende na vipawa. Na hivyo vipawa si kwa ajili yake tu. Inasema hivi, pangeni siku ya kumtembelea na kumbariki kwa vipawa, wasaidieni na kuwa na mahitaji mengine kama nguo za watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sisi tununulie nguo watoto wake. Hatusemi kwamba eti unamnunulia eti kwa sababu eti ameshindwa kununulia watoto, ama kwa sababu eti hawezi. Hili ni jukumu la kila idara kufanya hivyo. Naweza mkamnunulia pikipiki ama Gari hii inafuatana na aina ya kanisa. Unajua hapa tumeongelea pikipiki, gari, watu wakastuka. Kuna makanisa makubwa bana, hiyo gari hivi nilivyoongea tu hivi ingekuwa imeshakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni katiba ya makanisa makubwa na madogo, wanaume wote.
Oh.
Hivi naposema tu gari, mtu angesema kumbe katiba inasema vizuri, anachomoka kidogo na gari unafanyaje?
Ndio.
Unaiona. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha kanisa, kichwa cha familia, kichwa, kwa sababu kama ni idara, kama idara ya kanisani inayotakiwa ya kwanza isimame ni ya wanaume, kwa sababu mwanaume yeye ndio wa kwanza na ameumbwa wa kwanza na akapewa mambo yote wa kwanza, mwanamke akafuata. Wanawake wao wana siku zao wanazo, wao wanajisifu na mambo mengi. Sisi ni jeshi kubwa, nyinyi ni jeshi kubwa, sisi ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nyinyi ni jeshi kubwa, mnaweza mkafanya mambo makubwa, lakini sisi ni nini?
Kichwa.
Kichwa bana, kichwa kinapua masikio, akili ziko kichwani, utawala wote, maamuzi yako. Mimi ukinikata hapa hivi sasa nakuwa nini sasa? Unaonaje? Hivi kichwa likiwa ni bovu hivi inakaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tungetamani tuendelee, lakini muda ni hivyo umeenda, na sitaki nikae hapa muda mwingi. Hilo lilikuwa ni neno la Bwana juu ya idara. Kwa hiyo mwanaume, wajibika, wajibika kanisa. Acha kusubiria mpaka utangaziwe. Kuna vitu vingine kama mwanaume unatakiwa tu uvione. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa tu hivi unatakiwa uone kanisa hili linastahili kupakwa rangi. Rangi tu dumu shilingi 2,000, una sasa 2,000 itakukosaje mwanaume na wewe ni kichwa? Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia kama chokaa unaona hata tukileta chokaa hapa tukapiga undercoat ni sawa. Hata vigae hapo unaweka mwenyewe tu. Usisubirie kale kaboksi kamoja, wewe ni kichwa bana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenda kwa mchungaji, ukiona kiongozi wako amezubaa, unaweza ukamuita ukamwambia, mbona hatuendi kumsalimia mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo idara zote kusudi lake ni kuhakikisha mnakuwa baraka kwa ajili ya nyumba ya nani? Umepasoma vizuri?
Yeah.
Kusudi la nne.
Kusudi hili nasema ndio hii inasema kuwa muwe mkiomba na sijui kusudi la hili imeanzia muwe baraka kwa jamii na au kijiji.
Ndio.
Ndio. Ya kwanza nasema muwe mkiomba na kufanya uinjilisti katika jamii yenu. Muishi maisha mataua kwenye kijiji chenu. Tatu, kuwa mfano wa upendo, tafuta njia za kuwasaidia wengine.
Mko tayari wanaume kufanya uinjilisti?
Tuko tayari.
Mko tayari? Lini tunafanya uinjilisti? Katiba imeturuhusu, tunaomba kibali kwa mchungaji, tunapita tunahubiri. Wanaume nao wana vituko, idara zinakufa, wako busy. Mambo ya Mungu hawaya, yaani wanaona, yaani mimi nikafanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatenga tu siku moja, mara moja kwa miezi 6 tunafanya uinjilisti. Kama mnakubali tutafanya uinjilisti. Tufunike macho. Baba Mtakatifu.